Lakini KenGold wanaingia katika mchezo ikiwa ni mara ya mwisho na ya kwanza kushinda ilikuwa ni Oktoba 4, 2024 dhidi ya JKT Tanzania, ambapo walishinda bao 1-0 hapa, bao ambalo lilifungwa na Abachaz Lukindo. Watakuwa na kipi cha kufanya katika mchezo huu ambao timu zote mbili hazipo katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi? Ili haya, safari inaanza ya mchezo huu wa ligi kuu NBC, ni KenGold dhidi ya Namungo. Leka mpira ule yuko pale, haya jaribu kuforce, wako ndani ya box tayari, mkwaju ule anagonga mwamba, fanya jaribio lile Msuva, oh, wanapata bao la kuongoza KenGold. Alikosa Msuva, aliflow nayo hii hapa. Msuva aliforce kuingia nayo kwenye box, akaachia mkwaju ule ukagonga mwamba, ukakutana na mchezaji wa KenGold ambaye pale pale alipotaka kupeleka Msuva akauweka na akafanikiwa kufikisha kwenye kamba. Bao moja ambalo ni muhimu na limetafutwa kwa nguvu, imepenyezwa ile na imefika, ni mali ya KenGold. Aba Charles Lukindo tumbukiza cross ile, Mwakasaba, bao la pili kwa KenGold, alitumbukiza cross ile Aba Charles Lukindo, lakini mpira ulikuja kudondoka katika miguu ya Joshua Ibrahim Mwakasaba. Angefanyaje majaribio ambayo aliyofanya? Erasto Edward Nyoni ameweka kwenye kamba, lakini bao la Namungo linafanya isiwe. Pita nayo ile Jacob Raymond Masawe. Amade Momade ameiweka kwa Fabrice Ngoi. Fabrice Wangoi ana level scoreboard. Pita nayo ile Jacob Raymond Masawe. Amade Momade ameiweka kwa Fabrice Ngoi. Fabrice Wangoi ana level scoreboard. Thamani ya almas haiwezi kufanana na dhahabu, na hiki ndicho ambacho Fabrice Wangoi anapambana kukidhihirisha. Wana level scoreboard, ikawa 2-1 na inakuwa 2-2. Move ambayo alianzisha Amade Momade, akahusika Jacob Raymond Masawe, baadaye Momade anaiacha mali kwa Fabrice Wangoi, hakuwa na cha kufanya. Dakika hizi yuko pale Erasto Edward Nyoni. Erasto Nyoni, alama tatu zinakwenda Lindi. Namungo wanachukua ushindi mbele ya KenGold. Comeback ya kibabe kweli kweli. Nasoro Muchui anapuliza kipenga kake, ameruhusu mabao mawili, lakini Kaso Orios Mwagama anaona kile alichokipata ndicho alistahili.